Naam, mtazamaji, tunaanza taarifa zetu kwa habari ya kusikitisha huko Uganda ambapo watu 6 wamepoteza maisha wakiwemo washambuliaji watatu wa kujitoa mhanga na wengine kadhaa kujeruhiwa kufuatia milipuko miwili ya mabomu iliyokuwa na sauti kubwa kupiga mji mkuu wa Kampala, Uganda mapema leo asubuhi kwa kile ambacho polisi inasema inaonekana ni shambulizi lililoratibiwa. Milipuko yote imetokea katikati mwa wilaya ya kibiashara, moja karibu na kituo cha polisi na wa pili karibu na lango la kuingilia bungeni. Watu 37 wanapatiwa matibabu katika hospitali kuu ya Mulago mjini Kampala baada ya kujeruhiwa na milipuko hiyo. Msaidizi mkuu wa hospitali ya Mulago, Dr. Rosemary Byanyima, amewaambia waandishi wa habari wagonjwa 7 wako katika hali mahututi na wengine wanaendelea kupatiwa matibabu, lakini hali zao si mbaya. Amesema wengi waliojeruhiwa ni maafisa wa polisi. Meya wa ndani na mmiliki wa mgahawa Salim Uhuru ameliambia shirika la habari la Reuters rafiki yake anayefanya kazi kama afisa wa polisi amekufa katika moja ya mashambulizi hayo.
Very unfortunate to see.
Ni bahati mbaya sana kuona hivi. Nimempoteza mmoja wa rafiki zangu, anaitwa Katongole na ni afisa wa polisi. Mwishoni polisi watakuja kutoa taarifa ya kilichotokea, lakini ni bahati mbaya sana. Inatokea wakati ambapo tunajaribu kurejea katika maisha ya kawaida. Kwa hivyo kama watu hawa wanaweza kuja katika maeneo ya polisi na kuweka mabomu, unajua mambo sio mazuri.
Hata hivyo, kufuatia hayo hakuna kundi lililodai kuhusika na mashambulizi hayo.